Wakati Konde Boy anauliza Yanga hii unaifungaje? Master Miguel Gamondi anauliza mmejipangaje? Manara anasema ukitaka kupona usilete timu. Ali Kamwe anasisitiza wanayataka mataji yote, wakati Engineer Hersi Said anatuambia tusubiri msimu uanze. GSM Mr. Gharib anaambia Yanga bingwa. Baada ya subra ya muda mrefu, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, siku ya wananchi almaarufu kama Wananchi Day. Hili ni tamasha linaloandaliwa na mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans Sports Club. Mwaka huu wanakuja kitofauti kabisa, wakiuliza we huogopi? Kwa mara ya kwanza tunaenda kushuhudia Yanga iliyosheheni mastaa kibao na wachezaji nyota kabisa, huku Pacome Zouzoua, kule Clatous Chota Chama, pale Stephane Aziz Ki, kule Prince Dube Mpumelelo, pale Maxi Mpia Nzengeli, hapa Mudathir Yahya basi, chini kidogo yupo Khalid Aucho, mbele kidogo yuko Duke Abuya, golini ni Djigui Diarra au Abubakar Twalib Mshery ama Komen, kushoto Yao Kouassi Attohoula, kulia Nickson Kibabage, kati Dickson Job na Ibrahim Hamad Bacca pamoja na Mwamnyeto. Ukizungumzia combination, hii ndiyo kombilenga. Wananchi wanaingia Benjamin William Mkapa Stadium wakijiamini kabisa, huku vifua vyao vikitangulia mbele. Hakuna mwenye wasiwasi na viwango vya wachezaji wao, hakuna mwenye wasiwasi na kocha wao. Hii inafanya siku hii kuwa special sana, shauku kubwa ikiwa ni kuona timu yao ilivyojiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Katika uwanja wenye mashabiki 60,000, masaa machache tunaenda kuwatazama Young Africans wakikabiliana na Red Arrows ya Zambia, bila kusahau performance kibao kutoka kwa wasanii kama Billnass, Meja Kunta, Marioo, Harmonize na wengine wengi. Ni yapi matarajio yako juu ya siku hii ya wananchi? Niandikie hapo kwenye comment, kisha tufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.